Uvunjaji wa sheria unayofanywa na serikali ya Samia Suluhu na wakina Sirro haufanywi kwa ajili ya Chadema peke yake. Haitaishia kwa Chadema na haijaishia kwa Chadema. Kwa sababu mimi ni tarehe 21 usiku, tarehe 20 kuamkia 21 saa 8 tulitekwa, tulikuwa na kina Apollo na mwenyekiti na watu wengine kule Mwanza. Kwenye vituo vya polisi tulipokuwepo tumekuta watu wana siku 60, watu wana siku 40, watu wana siku 50, kinyume cha utaratibu wa kisheria. Kwa mtu kufikiri kwamba kwanza haya yanaishia kwa Chadema, anajidanganya sana. Utapata deni na mtu mwenye fedha, mmegombana mtaani, ataenda atahonga polisi, wanajua ukipelekwa mahakamani utapata dhamana, na wao nia yao ni kukutesa. Anahonga pesa kwa CCID, anahonga pesa kwa OCD, unabakizwa ndani ili wakukomoe wakutese. Na hili nalozungumza sio jambo ambalo nalibuni. Kuna bwana mmoja anaitwa Marijani, nimemkuta kituo cha polisi Central Mwanza. Huyu, kituo cha polisi Central Mwanza ndio hapo hapo ofisi ya RPC ilipo. Huyu bwana nimemkuta ana siku 10 kituo cha polisi. Anasema yeye ana gari Fuso, anabeba mizigo, anatoa Mwanza, anapeleka Geita, anapeleka wapi. Kaenda kwenye duka, mwenye duka kampa bando 50 miongoni mwa mizigo aliyobeba anapeleka Geita, na wakampa ile delivery ya kuonesha kwamba tumekukabidhi mizigo 50 uende uipeleke kwa fulani Geita. Amefika anarudi, wanamwambia tulikupa bando 70. Yeye anasema no, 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 karatasi mlionipa hii hapa ina bando ngapi? 50. Huu mwandiko wenu sio wenu. Anasema ni kweli ni wa kwetu, lakini aliyekuwa dukani ni mgeni, ameandika 50 lakini akakupa 70. Sitaki kwenda kwenye merits kwamba alifanya au hakufanya. Mimi nataka kwenda kwenye uvunjifu wa utaratibu. Yule bwana amesimamia kwamba mimi nilipewa bando 50. Lakini kwa sababu mwenye duka ana fedha, kawahonga pale, anajua aliyemhonga, wamemkamata Marijani, wakamkamata mtoto wake wa miaka 22 anaitwa Ibrahim Marijani, wakamkamata mtoto wake wa miaka 20 anaitwa Idrisa Marijani. Wamkamata baba yao, wakamkamata Idrisa, wakamkamata Ibrahim. Wamekaa nao 10 days. Maana yake wanaweka pressure kwa mke wake ili afanye chochote watimize kwa huyu tajiri mwenye pesa. Sasa kama tuna nchi ya aina hiyo, nani yuko salama? Hilo nafikiri tumelizungumza sana. La pili, kama Freeman Mbowe ambaye anajulikana, ana jina, ni mwenyekiti wa chama, amekuwa kiongozi wa upinzani mara mbili bungeni. Amekuwa mbunge in fact tangu mwaka 2000. Mbunge tangu mwaka 2000. Anaweza kubambikiwa kesi. Wewe mwandishi wa habari ukikosana na Sirro anakufanyaje? Ukimwandika asifurahi. Kwa sababu hii nchi mali ya Sirro sasa, sio mali yetu wengine wote. Atakufanyaje? Na hata sisi tunaozungumza hatujui kama tutakuwa salama baada ya hapa. Lakini tunazungumza, ni lazima sauti zetu zitabaki zinaishi. Kila Mtanzania alipo ajihoji na tukatae upuzi huu. Vitisho ni silaha ya muoga na muovu. Mtu ambaye sio muoga, sio muovu, hana makando kando, hawezi kutisha watu wengine. Atakaa nao mezani, tutajenga hoja, wewe utaleta hoja yako, mimi nitaleta ya kwangu, wananchi watasikiliza, wataona nani yuko sahihi, watamuunga mkono aliyeko sahihi. Kwani hapa tumekuwa na timu za mpira, Simba na Yanga wanashindana miaka yote. Simba akishinda, Yanga anamsubiri kesho kutwa. Ndio nchi tunayoitaka, kwamba leo tukishindana na CCM, wakishinda tunasema mmeshinda kwa haki, pigeni kazi. Na sisi tunakaa tunaangalia, hapa kuna kosa, hapa kuna kosa, tunawapelekea wananchi. Leo wao wanataka watulazimishe kwamba kwa sababu Samia anazungumza kuhusu uchumi ambao wameuangusha wenyewe, na sisi tuunge mkono tuzungumze kuhusu uchumi. Hata tukianza kuzungumza kuhusu uchumi, hatuwezi kuzungumza uchumi wa aina yoyote, kwa sababu hakuna uchumi waliotengeneza. Na ndugu zangu, ni kwamba tuwe tunajibidiisha kutafuta taarifa. CCM inaongoza nchi hii kwa miaka 60. Hili ni jambo ambalo lazima kila siku tusaidiane kuwakumbusha wananchi.
Hii nchi mwaka 54 Korea Kusini na Korea Kaskazini walikuwa na separate, ilipiganwa vita ya wenyewe kwa wenyewe, wakafa mamilioni ya watu. Mwaka 58 Korea ilikuwa kwenye hali mbaya mpaka mwaka 60 61 tunapata uhuru. Tumepata uhuru, Korea imegawanyika, Korea Kusini na Korea Kaskazini. Korea wako kwenye hali mbaya kweli kweli ya kiuchumi. Sisi tunawazidi saving, tunawazidi kila kitu. Leo serikali hii ya CCM inahangaika na matundu ya choo. Korea wanatengeneza Samsung. Product zote za Samsung mlizonazo hapo, simu, kamera, si nini, friji, wanatengeneza Korea. Hawa bado tuko kwenye matundu ya choo. 60 years tuko kwenye matundu ya choo. Alafu wanatutisha, wanatuambia uchumi. Uchumi gani huu? Tuko kwenye matundu ya choo, choo. Hawajafanya kitu kimoja tu, kimoja wakafanikiwa for 60 years. Tuseme basi maji, kwenye maji wamefanikiwa warao, maji tu wameshindwa maji. Ni nini ambacho nyie wewe utaenda nyumbani kwako useme hiki kimoja tu, kimoja, tusema madawati, sema shule, sema maji, sema umeme, sema barabara, hesabu chochote, sema elimu. Nini ambacho wamefanikiwa kwa 100%? Tuseme basi kuna progress, hiki wameisha kimaliza, wanaenda labda kingine. Manipulation, uongo for 60 years. Korea wanatengeneza LG. Niliona juzi wanaenda kununua mabehewa ya treni ya umeme Korea Kusini, ambayo tuliwazidi mwaka 61. Na we can mention nchi nyingi tu. These people have failed our nation. Wameangusha nchi yetu. Mapambano ya kudai haki is not an overnight process. Sio swala, sio issue ya siku moja au siku mbili au wiki au mwezi. Ni struggle and it continues. ANC ilianza mwaka 1912. Imeanza kupigania mageuzi ya Afrika Kusini 1912. Wamekuja kupata uhuru mwaka 1994, miaka 82 baada ya kuanzishwa kwake. Chadema imeanza mwaka 92. Tumejijenga taratibu, tofali kwa tofali. Leo tuko hapa, tushindani tena na CCM. Mmeona CCM wanakuja kupambana na sisi. Wakija wanakuja kuongezea kauli ya wenezi wao ambao ni jeshi la polisi. CCM kama CCM haiko tena kwenye spotlight, na hakuna mtu anayejadili CCM kwa sasa na Chadema. Sasa hivi tunajadili polisi na Chadema, Sirro na Chadema, Dora na Chadema. Au unasema uongo? Ndicho tunachojadili. Kwa there is no CCM. Hakuna CCM ambayo tunajadiliana nayo. Kwa hiyo unaweza kuona hii progress kwa chama ambacho kimeanza mwaka 92 kwamba sasa hivi kwa hoja hawawezi kushindana na sisi. Na ili nitakusaidia kujibu. Namalizia kwenye lile ulilouliza kuhusu nani. Najua tutazungumza zaidi. Ukiona wanatengeneza vijana feki kujifanya ni wanachadema kwamba wanapinga katiba, kwanza sio vijana wanaotokana na mfumo. Mimi ningekuwa na wasiwasi kama ungesema mwenyekiti wa wilaya fulani, katibu wa wilaya fulani, si nani wa wilaya fulani ametoka, au mwenyekiti wa vijana wa wilaya fulani au mkoa fulani amezungumza anapinga katiba. Kwa kama pia ni wanachama tu, tukubaliane labda ni wana CCM, wapo ni wana CCM tunawajua wanaofanya hii. Lakini kama hata wangekuwa wanachama wetu, sisi ni chama cha kidemokrasia. They are entitled to their own opinions. Wako entitled kwa opinions zao. Lakini hiki chama hakizungumziwi na mwanachama yoyote. Ndio maana ngazi ya msingi ataongea mwenyekiti wa msingi, ngazi ya kata atazungumza mwenyekiti wa kata, ngazi ya tawi atazungumza mwenyekiti wa tawi. Ndivyo katiba yetu inavyozungumza. Ngazi ya wilaya atazungumza mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo swala la kusema eti wanachama wameibuka si wanapinga, that is nonsense. Lakini cha pili, maana yake ni kwamba wanajadili katiba. Na ni vituko kwamba mtu anaenda kupinga katiba alafu amevaa t-shirt ya katiba mpya. Huo si wenda wazimu huo? Yaani wewe unaenda kusema hatutaki katiba, uone CCM walivyo, yaani CCM na intelligence yao walivyochoka. Wananunua t-shirt za Chadema, wanatuchangia kwanza. Imeandikwa katiba mpya.
Alafu anasema napinga katiba mpya. Nilitegemea wavae t-shirt imeandikwa staki katiba mpya. Inge make sense, sio? Kwa hiyo kama wanaenda kujadili katiba, ina maana wako kwenye trend ya toni ambayo imesetiwa na vijana wa Chadema. Swala la katiba limeanza kupigiwa chapuo na vijana wa Chadema, serikali imelijadili, watu mbalimbali, na hili swala lijadiliwa tu baada ya kuanzishwa hivi karibuni huu mchakato wa katiba, mazungumzo ya katiba mpya halijajadiliwa tu na Chadema. Mmemsikia Jaji Warioba, amekuwa waziri mkuu, amekuwa makamu wa kwanza wa rais, amezungumza kuhusu katiba baada ya sisi kuzungumza, amehojiwa na kipindi cha dakika 45. Mmemsikiliza mwanasheria mkuu mstaafu wa serikali Jaji Werema amezungumza kuhusu katiba. Mmesikia viongozi wa dini wamezungumza kuhusu katiba. Ina maana hoja tuliyoiseti, hoja tuliyoipeleka kwa wananchi imekubalika. Wanaopinga wanajadili katiba, wanaounga mkono wanajadili katiba. Kwa hiyo ni swala la kupima nani wanazungumza, nani wana hoja zaidi kwenye swala hili la upatikanaji wa katiba. Na katika hilo mimi najua ni sisi. Usitegemee kwamba waseme wana nia ovu. Lazima watasema hawana nia ovu. Lakini wewe na mimi na mwingine na Mtanzania aliyeko kule nyumbani, nani ajui kwamba jeshi la polisi chini ya Sirro lina nia ovu na linafanya kazi ya CCM? Unajua tunachukulia mambo kiurahisi sana. Ukisoma hukumu ya Mdude Nyagali, na hili nitumie nafasi hii kuwaambia wanachama wetu wote, kwa sababu kila mwanachama wanayemkamata, awe mwenyekiti wa tawi, awe mwanachama wa kawaida, awe nini, wanakimbia kwenda kumsachi nyumbani kwake. Kuna circumstance maalum za kwenda kusachi watu majumbani. Kila mwanachadema wanaenda kumsachi. Wanaenda wanachukua t-shirt za chama, wanachukua vitabu vya chama. Mimi kwangu walichukua hadi t-shirt ya katiba mpya nyumbani kwangu. Hawa watu wanapokuja majumbani kwenu, tuna taarifa za uhakika kutoka ndani ya jeshi la polisi. Muwe makini wasije wakawekea vitu vibaya kwenye nyumba zenu. Kwa sababu wanakuja labda sita, wewe wanakuwa na wewe wanne, wanaingia na wewe labda kwenda chumbani au kwenda kwenye vyumba vingine, watatu wanne wanabaki labda sebuleni, wengine wako nje ya nyumba, wanaweza kuchimbia kitu nje ya nyumba, madawa ya kulevya, au wakaweka bunduki, wakaweka chochote. Alafu baadaye ukirudi wanasema fukua hapa, tumekuta bunduki. Kwa sababu wamefanya hivyo kwa Mdude Nyagali. Wamemwekea madawa ya kulevya, na hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu kanda ya Mbeya imezungumza hivyo kwamba Mdude Nyagali aliwekewa madawa ya kulevya nyumbani kwake na jeshi la polisi. Tuhuma moja kama hiyo ilipaswa waziri wa mambo ya ndani ajiuzuru kwenye nchi ambayo watu wanawajibika. Ilipaswa IGP ajiuzuru, RPC wa Mbeya, si nani yule nani Matei aliyekuwa anasema wamekamata mtu ana madawa ya kulevya, anasema na gramu na nini, alipaswa na yeye awe amejiuzuru. Hiyo ni nia ovu. Nia ovu ni nini? Ni kuja kututeka usiku wa manane, mmevaa nguo za kiraia, mna bunduki. Sheria hairuhusu mtu kushika bunduki akiwa amevaa nguo za kiraia. Mmefunga nyuso zenu, mmevaa socks kichwani. Katika hali ya kawaida, kwa hali kama ile, kama umejihami vizuri, tungeanza kushambuliana, kwa sababu tayari ungeona mimi nimevamiwa na majambazi haya. Mpaka watu kuja kujitambulisha ingekuwa mmeshaumizana, lakini still hawakujitambulisha. Nia ovu ni nini? Nia ovu ni kutukamata, unamfunga mwenyekiti wa vijana wa Chadema kitambaa machoni, huku umemfunga pingu, unamfunga Dr. Rweytama kitambaa machoni, unamsafirisha all the way kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam akiwa amefungwa kitambaa machoni. Haya mambo ndugu zangu yalifanywa na makaburu dhidi ya watu weusi wa Afrika Kusini. Stephen Bantu Biko, mpigania uhuru wa Afrika Kusini, mwaka 77 alisafirishwa mpaka Pretoria akiwa amefungwa hivyo, amevuliwa nguo zote na kilomita zaidi 1190 akakutwa amekufa nje ya hospitali Pretoria. Na ukiangalia umbali wa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam is almost the same, ni kilomita 1200. Unaposafirisha mtu kilomita 1200 umemfunga, Kwenye nchi ambayo tunasema ina uhuru, unapokiuka sheria za ukamataji, unapokiuka katibu mkuu, naibu katibu mkuu amezungumza hapa, unapozuia watu kwenda kwenye mahakama, kwenye nchi nyingine ambazo hata Kenya hapa tu jirani yetu hapa, kesi ambayo ina mvuto mkubwa kama ya mwenyekiti, mtu ambaye anaongoza chama kikuu cha upinzani, ingekuwa live televised. Ilitakiwa nyie wakina Ayo, wakina Dampya, TV zote, Azam, wanakaa pale mahakamani. Na mimi nawahakikishieni kama hii kesi ingekuwa inarushwa live, Watanzania wangekuwa wanafuatilia, kwa sababu hii kesi wanataka kujua nini kinachoendelea. Lakini wanazuia mpaka watu kwenda mahakamani tukushuhudia walioko hapa Dar es Salaam. Kwa nitumie nafasi hii kwa kumalizia kuwataka wanachama wetu, kwanza ni washukuru kwa jinsi ambavyo wameonyesha resilience, wamepuuza vitisho vya kina Sirro. Kwa sababu ungetegemea John ndani ya siku moja amezungumza mkuu wa jeshi la polisi akasema watu watavunjwa miguu, watauawa wakienda Kisutu. Amezungumza RPC wa kanda maalum, si nani, kamanda wa kanda maalum. Amezungumza Ramadhani Kingai si wa Kinondoni, amezungumza watu zaidi ya 10, lakini bado watu wetu wamepuuza vitisho hivyo wakaenda pale. Ni jambo la kujipongeza sana, hatuwezi kusema ni jambo dogo. Kwa nawataka wanachama wetu kwa nchi nzima waendelee na maandalizi kila siku mwenyekiti atakapoenda mahakamani, huko kwenye mawilaya, wanaoomba waombe, wanaoandamana waandamane. Usipoweza hata nyumbani kwako, piga picha, jirekodi ukiwa na bango. Tunataka katiba mpya na tunataka mwenyekiti aachiwe. Hii nchi ni ya kwetu sote na sisi ni ya yetu, ni kupata nchi nzuri ambayo kila mtu ataifurahia. CCM atafurahi na sisi tutafurahi, na asiye na chama atafurahi kuishi kwenye nchi hii. Asanteni sana.